Jaribu kujitahidi kutunza saa ambayo tulisema tunaweza kumaliza ibada.
Maandiko yanasema hata walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia,
Endelea.
wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi.
Asante. Wakawaonya wakae katika imani, wanawake kwa wanaume, vijana kwa wasichana, kaeni katika imani. Katika hali zozote zile ulizo nazo, kaa katika imani. Umefanikiwa sana, kaa katika imani. Uko kwenye shida sana, kaa katika imani. Kwa nini ukae katika imani? Lengo ni kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Nieleze hivi. Watu wengine ninaposoma maneno haya mara nyingine ninayasema sema, lakini wanafikiri dhiki ni magonjwa. Magonjwa ndio yanaweza kumzuia mtu asiingie mbinguni. Dhiki labda ni umasikini, labda ndio unaweza kumzuia mtu asiingie mbinguni. Kwani ukiwa na afya za kutosha sio tatizo? Au sio tatizo? Wanayekwenda kunywa pombe ni wagonjwa. Wanayekwenda kufanya dhambi zingine ambazo sijazitaja zitaje wewe mwenyewe ni wagonjwa. Kuwa na afya pia nayo ni nini? Ni tatizo. Labda tuondoe dhiki, ni tatizo. Lakini pamoja na hiyo afya yatupasa kuingia, ndio wamesema. Na utajiri. Hujaona mtu alikuwa masikini, alikuwa kanisani ni njia na mguu, lakini kafungua kioski, njia na hatua, anakwenda kwa kuhesabu. Hujaona mtu hana kazi, yuko kanisani, lakini akitapata kazi kanisani haji. Umewahi kuona? Ni dhiki, si ndio? Umepata kazi lakini ni dhiki, ingawa wewe unaona mafanikio lakini ni dhiki. Yaani ni dhiki. Mchungaji hata kama utamwambia mtu na kumgombeza, kwa nini huji kanisani? Yaani anaona nitafanyaje? Nitajaje? Lakini pamoja na hayo inatupasa kuingia mbinguni. Kwa hali zozote zile tunapaswa kuingia mbinguni. Pata kazi si kana kwamba umepata wokovu wa dhiki zako. Nafanya kazi, sina nafasi ya kwenda kanisani. Sijui kama umewahi kusikia hiyo. Hawajawahi kusikia. Sio kwamba unasema huna nafasi. Nafasi yenyewe haipo kweli. Haipo. Kwa hiyo hiyo nayo ni nini? Ni dhiki. Lakini inakupasa pamoja na hiyo dhiki kuingia mbinguni. Kwa kiburi chake hakutaka kuhudhuria. Yeye akabaki nyumbani. Kubaki nyumbani tu hivi hivi, akaona siwezi kubaki nyumbani, ngoja na mimi nifanye nini? Nifanye sherehe yangu na kina mama. Sio mbaya. Kaandaa sherehe. Mfalme anangoja kama atakuja. Wafalme wa zamani walikuwa hawakai nyumbani pale pale na wake zao. Walikuwa wao wanakaa ikulu na wenyewe hao wana nyumba ya mfalme. Sasa hao walikuwa wanafanya na huyo. Sio kwamba ni ndoto, Na sio kwamba ni mazingaombwe, ni kweli kweli. Naomba nisikilize, ni kweli kweli. Kaona magari, kaona wanajeshi, kaona yani wamezungukwa na mafarasi na magari ili wapate kuuawa. Kwa nini wanauawa? Huyu Elisha alikuwa anatoa siri kwa mfalme wao. Kila mfalme anaposema tutaenda kuwapiga kesho, tutapitia Chinangali, Sauli na anaenda kwa mfalme, bwana, adui watapitia Chinangali, watakuja. Wakienda pale wanakuta watu wamewangojea, wakashindwa. Sema sasa tutafanya mzunguko kabisa mpaka tutatokezea Kikuyu. Habari zikafika kwa mfalme, sasa leo watatokezea Kikuyu. Sasa mwisho wake wakasema ni nini hii? Mtu mmoja anasema, bwana, kuna mtu mmoja anaitwa Elisha anajua mambo hata ukiyawaza ukiwa kitandani kwako. Huyo mtu hatari sana, ndio anayepeleka habari zetu, ndio anayejua yote. Angalia ujinga huu. Sasa kama anajua hiyo, tusipate tabu. Tumepata tabu ya kutosha. Sasa tuamue twende tukamkomeshe yeye. Ikiwa anawaona mkiwa kule, mnapokuja kumkomesha hawezi kuona. Naona ujinga huu. Mnapokuja kutoka kule Chinangali anawaona. Mnatoka Kikuyu, mnapitia hivi, mnatokea Kikuyu, anawaona. Mnapotoka hivi mnakuja kwangu nisiwaone. Nataka kuambia shetani ni mjinga. Analipa jaribu ambalo alimpa Maguru alishinda, na mimi nilimwona Maguru alishinda. Hana jipya. Shetani hana jipya. Kwa dhambi anayokuangusha wewe na macho yako umemwona na mwingine aliangushwa hivi. Shetani hana jipya. Lazima tushinde. Lazima tushinde watu wa Mungu. Hana kitu kipya. Tangu wakati wa Adamu shetani hajapata kitu kipya cha kufanya mpaka leo. Ni yale yale. Haya basi tuendelee. Hapa basi huyu alipokuja kusema hayo, tena anaongezea na neno ole wetu. Maana yake ni lugha hii ya ole ni nini? Tafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu kama wewe. Daudi ni mtu binadamu kama wewe, ana vidole 10, 20 kama wewe, ana nywele kama wewe, anaumwa njaa kama wewe, anachoka kama wewe, lakini anasimama, anasemaje?
Sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu pande zote.
Hivi wewe unatishwa na mtu mmoja? Fulani ameniambia hivi, nimesikia fulani ameniambia hivi, yule mama ameniambia, siendi kanisani. Kama si ujinga ni nini? Ya, mchungaji hasa ananizungumza hivi, mchungaji. Tena hiyo ni kukosa adabu tu. Daudi anasema sitayaogopa makumi, sio makumi tu, makumi elfu, hata kama watajipanga kwa ajili yako. Simama. Simama. Hatutaki uzuru wa hivi hivi tu, wa udhaifu udhaifu. Naeleza mambo ya kidhaifu dhaifu, nilisikia Kwetu uko mkono wa Mungu. Jeshi lijapojipanga sitaogopa. Rudia tena kusoma uendelee na mstari inayoendelea. Ina uchungu sana kuona udhaifu mara nyingine unawapata watu wanajisingizia mambo manyonge manyonge manyonge, wanasahau. Hata mimi nikiwa na tatizo pengine ninaweza nikaona, hebu kaa kidogo, naweza kuona tofauti kuliko mke wangu, unaweza kuona tofauti kuliko mke wako, naweza kuona tofauti kama kuliko hivyo.
Anasimama wakati limesimama katika kuthibitika, anasimama. Kwa vyovyote lazima asimame. Ninyi mnajua kusimama. Mgeni wa heshima akiingia lazima anasema tusimame wote. Yesu atasimama. Endelea.
57. Wakapiga kelele kwa sauti kuu,
Aliposema hivi ndipo wakakasirika zaidi. Wakasirike tu, hakuna neno.
wakaziba masikio yao,
Wakaziba masikio yao,
wakamrukia kwa nia moja,
wakaruka kwa nia moja,
wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe.
wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe.
Nao mashahidi wakaweka nguo zao.
Wakati anapigwa mawe, yeye anaangalia juu tu, anaangalia utukufu wa Mungu, anatabasamu. Mara nyingine anasema uso wake ulibadilika kama jua. Mtumishi wa Mungu, watu wa Mungu, simameni, endelea.
Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli.
Ndipo wito wa Sauli ulianzia hapo, wa Paulo. Akaona ni mtu gani huyu? Ni mtu wa namna gani huyu? Anapatwa na mambo haya, ni mtu wa namna gani huyu? Endelea.
Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake.
Mwisho. Ninataka kusema nini hapo mwishoni? Na kuagiza, hii sio kuombi. Na kuagiza kama sio kama nikiwa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Ukiwa na tatizo lolote, hakikisha huna neno na mtu. Huna neno na mtu. Lakini ukipata tatizo, ukianza kulaumu watu, ukianza kumlaumu fulani, tatizo lako linaendelea. Ondoa tatizo kwa kutokulaumu mtu.
Amen.
Katika hali zozote zile, acha kumlaumu mchungaji, acha kulaumu wazee, acha kulaumu jirani zako, acha kulaumu nini, ili Mungu aweze kuonekana zaidi.
Amen.
Mchungaji, njoo maliza uongozi naomba. Nimesema wewe.
Tusimame praise team, tusimame. Tusimame. Hili ndilo neno la Bwana. Tuitikie basi kwa nguvu, tumshukuru Mungu. Nilisikia moyoni mwangu wakati nimemwambia hajahubiri, kajisikia kuna kitu cha kurekodi. Kwa hiyo mahubiri haya yote yatakuwepo kwenye CD. Ni mahubiri ya msingi sana. Binafsi najisikia kutiwa moyo. Hebu simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Praise team wangekuwepo wangekuwa wameshakimbia hapa. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Tafakari kuanzia neno la kwanza, tafakari kile ambacho Mungu amekuwa akisema na wewe. Nini kusudi lako? Kwa nini uliokoka? Jibu linakuja, tuliokoka ili twende mbinguni. Hebu simama tu kwa miguu yako, inua mikono yako, ishara ya kumwambia Bwana, pasipo wewe mimi siwezi. Siwezi jambo lolote, siwezi jambo lolote, siwezi jambo lolote. Ninatamani, ninatamani. Hebu chukua mfano wa Stefano ambao tumemaliza nao. Alifika mahali yeye akawa anaona utukufu wa Mungu, na wakati anaona utukufu wa Mungu, na ndivyo ilivyotokea kwenye maisha yake. Kuwa kama Elisha alipokuwa pale pamoja na kijakazi wake. Wakati kijakazi wake anaona majeshi ni mengi, lakini Elisha alikuwa anaona ya kwamba yako majeshi zaidi kwenye maisha yake. Chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, chunguza Bwana. Unapopita kwenye mambo mazito, nini ambacho unakiona? Neno la Mungu linasema anavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Chunguza Bwana, chunguza.
Mienendo yangu. Unapokuwa kwenye nyakati ngumu,